A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, bado tuko katika kikao cha Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu niqam, na tukataja vitu ambavyo kwamba vinakuwa ni vyenye kuteremsha mateso, na tukasema kwamba insha Allah tutachukua kikao maalum ya kuongea kuhusiana na hii mateso kwa urefu zaidi insha Allah taala. Lakini kuna vitu ambavyo kwamba tulivitaja ambavyo vinasababisha mateso kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziwe zenye kututeremkia sisi waja wake kwa haraka, na hizi mateso huwa zichelewi. Sisi wakati mwingine tunaweza fanya kitu fulani, lakini hatujui awaqib, yani hatujui natija yake itakuwa ni vipi, isipokuwa natija yake huwa inakuja na athari mbaya kwa jamii zetu. Huenda wakati mwingine tunaona kwamba kuna ukame mkali unatokea, lakini tunajiuliza kwa nini ukame unatokea? Pengine ni kwa ajili ya vitu ambavyo kwamba sisi wenyewe tunavifanya. Tunaua, tunasemana, tunadanganya, tunakejeliana na vitu kama hivyo. Sasa miongoni mwa vitu, kitu cha nane ambacho kwamba pia kinakuwa ni chenye kuteremsha mateso kwetu sisi kwa haraka ni al-imtinau an daf'i zaka, ni kuzuia na uzuiaji wa kutoa zaka. Wakati ambao kwamba ndugu yangu Muislam uko na uwezo wa kutoa zaka na umekamilisha zile masharti za kutoa zaka, wakati ambao kwamba hutoi ile zaka, ujue utakuwa uko na swali ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, na hili swali lazima uwe ni mwenye kujibu. Kwa nini? Kwa ajili kuna wale ambao kwamba wako chini yako wanakuwa ni wenye kuhitajia. Wale ambao kwamba wako chini yako watakuwa ni mfakiri ambao kwamba kupitia hiyo zaka wao ndio wanakula, kupitia hiyo zaka wao ndio wanapata maisha yao, kupitia hiyo zaka watoto wao wanasoma, kupitia hiyo zaka maisha yao inaendelea. Lakini usipotoa, ukumbuke kwamba ndugu yangu Muislam, hiyo zaka si wewe ndiye ambaye kwamba umeipata, si wewe ndiye ambaye kwamba umejisababishia utajiri huo, si wewe ndiye ambaye kwamba unao, bali Allah ndiye ambaye kwamba amekupa. Kwa hivyo kama utakuwa na uwezo alafu usitoe, inamaanisha kwamba utakuwa unatengeza kitu kingine. Kwa hivyo uzuiaji wa zaka ni kitu ambacho kwamba kinateremsha adhabu, ni kitu ambacho kwamba kinateremsha niqam, mateso. Angalia Bibi Fatima Zahra katika maneno yake anasema, fa ja'ala Allahu al-iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia imani tathiran lakum, amejalia imani kuwa ni kwa ajili ya kuwatahirisheni nyinyi minashirki, kutokamana na shirk. Kwa ajili utakapomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala inamaanisha kwamba umejiweka mbali na shirki. Kisha anaendelea anasema wassala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jaala salata, amejalia sala tanzihan lakum anil kibri, yani amejalia sala ili kuwaweka mbali na kibri. Kisha anasema wazaka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia zaka. Kwa nini? Kwa ajili ya tazkiyatan linnafs, kwa ajili ya kuikosha nafsi, wanama, na kukua fi rizq, na kukua na kupanuka kwa riziki. Hakuna kitu kibaya ndugu yangu Muislam kama kumnyima ndugu yako wakati ambapo kwamba wewe utakuwa uko na uwezo wa kisheria wa kutoa zaka.
Kisha kitu kingine ambacho kwamba ni cha mwisho katika kikao hiki cha kipande hiki cha dua ambayo kwamba ni Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu niqam, ni at-tatfifu fil mizan, ni ile uibaji katika mizan, ni ile kupima pasina kuwa na mipaka katika mizan, yani ile kupunguza na kuiba kitu wakati ambapo kwamba wewe unapopima. Ni kama unaangalia mwenzako hivi haja kuangalia vizuri, unadukua na unanyakua ile ambayo kwamba si haki yako. Mathalan, inafaa kuwe na kilo 1, wewe unapunguza, pengine hajui kwa ajili yeye kutojua au kwa ajili yeye anajua, lakini hako multafit, hayuko makini kwa kitu ambacho kwamba yeye anachokinunua na kitu kama hicho. Sasa na kumfanyia na kumhadaa yule ambaye kwamba anayenunua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Mutaffifin, wailun lilmutaffifin. Anasema katika mapokezi ni kwamba yuhsharu lkhainu fil wazni wal kail fi qa'ri jahannam, atafufuliwa yule ambaye kwamba anayefanya khiana katika mizani, katika upimaji, katika mizani, katika upimaji wa uzito na upimaji wa kilo, atafufuliwa wapi? Fi qa'ri jahannama, yani katika shimo miongoni mwa shimo za Jahannam. Baina, yani baina nini? Jabalaini min nar, atafufuliwa baina ya jabali mbili motoni. Wa yuqalu lahu, na ataambiwa, yani jabali ya kwanza itakuwa upande wa kushoto na upande wa kulia, nyingine upande wa kulia. Ataambiwa nini? Pima hadhaini aljabalain, pima haya majabali mawili. Fahuwa daiman, sasa huyu bwana kila wakati katika motoni atakuwa anafanya nini? Fahuwa daiman mashghulun biwaznihima, atakuwa ni mwenye kuzipima siku zote hizo majabali mawili, yani maovu ambayo kwamba alikuwa anafanya kuibia watu. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu unakataza kuibiana, Uislamu unakataza kuhadaa watu, Uislamu unakataza kukula haki ambayo kwamba sio yako. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadi wakati huu tutakuwa tumemaliza katika kipande hicho ambacho kwamba ni vitu tisa ambavyo kwamba tumevitaja ambavyo vinateremsha mateso, mambo tisa ambayo kwamba